Fika tama kwa maana ya kumalizika kwa dakika 90 katika uwanja wa Kaitaba pale Bukoba, mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Tumeshuhudia Young Africans kwa maana ya Yanga wakitakata na ushindi wa bao 1-0. Bao la Faisal Salum Abdullah Fei Toto limeweza kuwapa alama tatu Yanga na kuingia kwenye timu sita ambazo zimepata ushindi raundi ya kwanza ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Nimerejea tena hapa nikiwa na mzee wa mambo kumi Ali Kamwe, lakini pia niko na Rashid Saif Tactic Master. Tuko sanjari kabisa na wewe tukikujuza kinaga ubaga kile ambacho kimejiri na kuchukua nafasi ndani ya dakika 90. Ali Kamwe na Rashid Saif hapa macho yao ya kitunduizi yametazama kwa umakini mkubwa kweli kweli. Bwana, dakika 90 zimemalizika na Faisal wakati anatoka anampisha Deus Kaseke anampolea Usinga, nilikuwa nasikia anamwambia anatoka, lakini wakati natoka nimetoka nikiacha timu haijafungwa.
Sasa ingia watu wakamoe.
Ingia ukaonyeshe kile ambacho unaenda kukifanya.
Ah. Yes, nafikiri zimekuwa dakika 90 ambazo kila shabiki wa Yanga pengine atakuwa anasema alhamdulillah kwa alama tatu, lakini performance bado haijakuwa yenye ushawishi mkubwa, sio ushindi ambao unashinda huku ukiwa unapata burudani kubwa.
Alama tatu. Na bahati nzuri makocha wamelisema hilo kama.
Yanga wamelisema, yes, nafikiri ni jambo zuri kwa sababu ukiangalia Yanga ni kama inagawanyika hivi vipindi viwili na haijaanzia kwenye mchezo huu, kutoka kwenye mchezo wa Ngao.
Wamelisema.
Bado tunasema shida ya utimamu wa mwili wa wachezaji wa Yanga, ile level of fitness bado haijafika katika namba ambayo wanasema hawa jamaa wako tayari kucheza dakika 90 za ushindani. Bado fitness iko chini, na ndio maana unaona wanatumia dakika 45 ambazo wanatumia energy yao yote kufanya pressing, kutengeneza nafasi nyingi, wakiamini wana chance ya kukill game mapema. Hata kwenye mechi ya leo kwenye dakika 45 za kwanza wangeweza kufunga magoli zaidi ya mawili kama Yakuba angekuwa clinical zaidi, lakini unaona wametumia muda wao vizuri, wakasukuma shambulizi wakafunga goli moja.
Ndio.
Kagera second half na sifu sana brain ya Francis Baraza.
Francis Baraza.
Tunakaa tunasema hapa pengine Yanga hawana fitness haijafika vizuri, lakini unahitaji mwalimu kukuonyesha kwamba hii timu bado haina fitness.
Fitness.
Sasa amefanya sababu moja nzuri sana kumuingiza Peter Mwalyanzi, na ndio nikizungumza mwanzo hapo, unahitaji kuwa na midfielder mwingine ambaye anaweza kuinua ile pressing ya Yanga, ile pressure wakija nayo, kuna mtu ambaye anaweza akaichukua alafu akaanzisha mashambulizi.
Peter Mwalyanzi. Ndio.
Kilichokuwa anafanya Peter Mwalyanzi.
Peter Mwalyanzi.
Kwa hivyo kupiga zile pasi zikaanza, Yanga wanaanza kunusa kuna madhara. Kila pasi ya Mwalyanzi inaenda mbele, wakaanza kuhisi kuna madhara. Ndio moment wakaona no, hatuwezi tena kuipeleka timu mbele, let's drop deep, tulinde hichi ambacho tuko nacho.
Ndio.
Kwa hiyo nasifu akili ya Baraza, nasifu pia brain ya Mwalyanzi ilikwenda kuichange game, lakini bado Kagera walikosa mchezaji mkubwa anayeweza kuamua katika mechi kubwa.
Bado Kagera inaingia kwenye rekodi ya kucheza michezo mingi dhidi ya Yanga na kutopata matokeo ya ushindi, kwa maana ya michezo mitano iliyopita walikwenda wakapata sare katika mchezo mmoja na kukubali kipigo katika michezo mitatu. Incident ambayo unaiona kwenye runinga yako ni bao ambalo limefungwa na Faisal Salum Abdullah Fei Toto akiwatanguliza Yanga mapema tu dakika ya 24 ya mchezo, na bao limelala mpaka dakika 90 za mchezo, imelala hiyo. Rashid Saif, Yanga wametakata na ushindi wa bao 1-0, lakini makocha hawajaridhika, kwa maana ya kocha msaidizi na kocha mkuu wa klabu ya Yanga Cedric Kaze pamoja na Nasreddine Nabi. Kipi ambacho kinapaswa kufanya na wachezaji wa Yanga waweze kuiridhisha benchi la ufundi, kwa maana ya kama amezungumza hapa kwamba inaonekana kama inakata upepo mapema hivi, kama timu mbili tofauti hivi, kipi ambacho unadhani kinapaswa kufanyika?
Yeah, endurance. Nafikiri baada ya mchezo wa Rivers wa kwanza ule, Mwalimu Mohamed Nasreddine Nabi alizungumza kwamba hakupata pre-season ya kutosha.
Ya kutosha.
Sasa hii ni athari ya timu kutopata pre-season ya kutosha ama pre-season ambayo iliyokamilika. Pre-season ambayo imekamilika, at least walimu huwa wanahitaji wiki 6 ambazo katika kila stage mwalimu huwa anaanza kuiandaa timu kwenye utimamu wa mwili. Ikishatoka kwenye utimamu wa mwili ataipeleka kwenye endurance, kwa maana ustahamilivu wa kufanya mwili uweze kucheza kwa muda mrefu kwa energy ile ile.
Endurance, ustahimilivu. Ndio.
Sasa ndio ukitazama Yanga, ule ustahamilivu wa kuifanya timu icheze kwa muda mrefu kwa kasi ile ile, ama hata kama inapungua, usione gap kubwa sana kati ya namna ambavyo walivyoanza na namna ambavyo walivyomaliza mchezo kimekosekana kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo haya ni matokeo ya kutokuwa na pre-season nzuri, na kinachofanywa Mwalimu anapaswa sasa hiyo wakati msimu unaendelea, hiyo endurance sasa iingie while timu hiyo inacheza.
Ndio.
Na unajua kitu pekee ambacho changamoto wanakutana nacho walimu kipindi cha pre-season, load ambayo wachezaji huwa wanapewa inakuwa ni nzito sana, kiasi ambacho unaweza ukampeleka mchezaji ukamtoa kwenye training ukampeleka mchezaji kwenye mechi, usimuone mwili wake ukafunguka, kwa sababu mwili huwa unakuwa na mazoezi makali makali ili kuandaa mwili kuwa na ustahimilivu kuelekea kwenye michezo inayofuata, wana michezo ya ligi.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati huu ligi inaendelea, huwezi kuweka load kubwa sana kwa wachezaji ya mazoezi, wao wanatakiwa waende wakacheze mechi ambazo zinafuata mbeleni, na hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo walimu wanakutana nayo kipindi hichi.
Ndio. Mechi.
Hawa wachezaji hawana endurance, unafanyaje? Uwazidishie mzigo, unaweza kuwazidishia mzigo then performance wise wasiende kukupa kile ambacho wewe mwalimu unakihitaji, na ndio maana mwalimu sasa hiyo endurance anapaswa kuingiza taratibu, ili akimaintain timu iweze kupata matokeo na wachezaji waweze kudeliver ndani ya uwanja.
Ali Kamwe, surprise pengine unaweza ukaona kwa Yannick Bangala, na hiki kinanikumbusha pia hata wakati anakuja Papy Kabamba Tshishimbi. Mechi ya kwanza ilikuwa ni ngao ya jamii, kama atakuwa kumbukumbu zangu ziko sawa, alicheza midfield ya chini, alafu mechi nyingine akaja akachezeshwa juu. Leo Bangala anacheza yeye pamoja na Kibwana Shomari, na hizo ndio takwimu za dakika zote 90. Umiliki wa mpira asilimia 55 dhidi ya 45 kwa Yanga, manake Kagera kipindi cha pili kama waliuteka hivi mchezo, bao ni moja kwa Yanga bila kwa upande wa Kagera Sugar, lakini utaona mashuti ambayo yamelenga lango ni mashuti 4 dhidi ya mashuti 4, yasiyolenga lango ni shuti moja dhidi ya mashuti 10. Yanga imepiga mashuti 10, Kagera ikipiga shuti moja peke yake. Wakati kona zilikuwa 2 kwa Kagera na kona 8 kwa upande wa Yanga. Utaona pia wameotea mara moja Kagera Sugar, huku Yanga pia wakiotea mara moja. Hakukuwa na kadi nyekundu kwa dakika zote 90, kadi ya njano ni moja kwa upande wa Kagera Sugar. Yanga hawakupata kadi yoyote. Ukija kujibu swali langu la msingi pia tunaweza tukahusianisha na stats ambazo tumeziona Kamwe.
Yes, takwimu hizi ni ishara ya vipindi kugawanyika. Tuliona hapa kipindi cha kwanza ilikuwa ni 68 kwa 32.
68 kwa 32.
32 ndio amechukua possession
Second half Kagera amechukua possession ya asilimia 55, lakini ambacho kimepanda ni hizo shots on target ni 4 kwa 4, lakini tofauti ni kwamba Yanga walitumia katika nafasi nne walitumia moja, Kagera kwenye nafasi nne walishindwa kutumia hata moja.
on target moja hata moja
Lakini second ni hizo shots off target.
ndio
Kagera wana shots off target 10.
10.
Tafsiri yake ni kwamba walifika zaidi kwenye lango la Yanga, lakini utulivu kwenye umaliziaji hizo nafasi wanazotengeneza ukawa poor na waka create a lot of target kwa Yanga.
Off target 10 ni kwa Yanga, sio Kagera.
Yes, eh? Yes. Hizo off target za Yanga nafikiri nyingi zilikuwa kipindi cha kwanza, kipindi cha Yakuba anacheza.
Ndio Yakuba Soni,
Yes. Second half nafikiri Yanga hawaku create a lot of chance, ukiondoa hii cross aliyopiga Juma akapiga kichwa Shaban Juma, lakini hawakuwa na a lot of chance ambazo wamezicreate za wazi.
ndio na ile ambayo alipiga Faisal Salum kumtafuta yule kiungo wa katikati Zawadi Mauya ikaenda nje.
Zawadi Mauya, yes, ikapiga juu, yes. Kwa hiyo second half nafikiri Kagera wanaweza wakachukua kipindi cha pili wakaenda kwenye uwanja wa mazoezi na Francis Baraza akajua angalau timu ipi inatakiwa ianze na nafasi zipi natakiwa nizitumie kwenye mechi kubwa kama hizi, kwa sababu ligi ndio imeanza.
Ndio
Hawezi ukasema amecheza vibaya sana Kagera leo kwamba ndio msimu umeshaharibika. Ligi ndio imeanza na huyu anapata kipindi kizuri cha kujifunza kuelekea mchezo unaofuatia.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo hichi kipindi cha pili ndio sehemu positive ya Kagera kuondoka nayo, though wamekosa alama tatu, lakini kuna vitu vingi chanya kwenye timu yao second half wameweza kuwa kuboresha na mchezo ujao wakapata matokeo.
Twende ujibu swali langu la msingi. Bangala kucheza eneo la mlinzi wa mwisho, yeye na Dickson Job. Chemistry yao umeionaje namna ambavyo wamecheza leo? Tumemzoea akicheza kama namba 6, lakini leo ameshuka akimaliza mkoba pale nyuma.
Chemistry ya Diki na Bangala inaweza kuwa na faida kubwa sana kwa Khalid Aucho kwa sababu ana watu wawili ambao wako comfortable kwenye kuichezesha timu.
Sawa sawa.
Lakini la pili, kusogea hapa nyuma, sijui kama utasaidia pili wa Rashid, wakati akicheza Mwamnyeto na Dickson pale nyuma, wale wawili, it's hard kwangu kuona nani ambaye ana command ile safu ya ulinzi. Nikimwangalia Diki na Mwamnyeto wakiwa wanacheza, na watu ambao mara nyingi huwa kama wanataka kushauriana baadhi ya vitu, hakuna mtu ambaye anachukua yale mambo.
Kwenye kufanya maamuzi.
Lakini leo Bangala ulikuwa umeona anapokuwa na command, ulikuwa unaona ambavyo anatoa mkono akijaribu kuongea na Kibwana, akiongea na Juma, akiongea na Diki, akiongea na Aucho. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama Bangala pale nyuma Anakusaidia kwanza timu ikiwa na mpira, lakini timu ikiwa haina mpira, unajua una mwanaume mmoja ambaye atakusaidia kuipanga vizuri safu yako ya ulinzi. Ziko na nyakati ambazo ulikuwa unamuona anakimbia kulia na kushoto kutoa msaada kwa mafullback. Juma Shaban dakika 60 kama upepo naye ulikuwa umepungua, wakawa wanakuja sana kina Abdul Athman, alikuwa anapiga hatua kusogea kule Bangala kuongeza msaada.
Unakata.
Kuna wakati alipiga hatua kusogea kwa Shomari akatoa mistake ya Peter Mwalyanzi kama unakumbuka, upande wa kushoto.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anakuonyesha namna gani alikuwa committed kuisaidia safu ya ulinzi kulia na kushoto, lakini timu ikiwa na mpira alikuwa anaweza kuanzisha. Kwa hiyo inabakia kwa assignment ya mwalimu Nabi, wapi anahisi.
Lakini wewe binafsi unaona Kibwana Shomari anapocheza na Yannick Bangala ndio inakuwa Dickson Job, yes.
Dickson Job, Dickson Job, yes, Dickson Job.
Dickson Job unaiona ndio best kapo pale nyuma. Kwa maoni yako. Au unaweza ukatoa maoni yako kama. Au si maoni yako bwana?
Yes, anawali nimeelezea. Sasa inabakia kuwa kwa mwalimu kuona kwamba anahitaji kuwa na defender wa aina gani, lakini to me naona Bangala anakuwa ana command safu yake ya ulinzi zaidi kuliko akicheza Bakari.
Ndio. Nilikuwa nikimchachawiza hapa Ali Kamwe kukazia pale ambapo alikuwa yeye akiamini, lakini kama unajiunga nasi ndio uchambuzi mubashara kabisa kuzungumzia michezo ambayo imechezwa leo, mechi kati ya Kagera Sugar dhidi ya Yanga.